بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Muharram mwaka wa 1439, katika darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam للشيخ الألباني رحمه الله, tulianza na bado tuendelea موضوع ya at-takbir. Tulizungumzia masail yanayofungamana na kipengele alichosema Sheikh Al-Albani, thumma yastaftihu as-salah biqawlihi Allahu akbar wa huwa ruknun ila akhiri. Masala inayofuata, wala yarfa'u sawtahu bitakbiri fi kulli as-salawat illa idha kana imaman, hanyanyui sauti yake anayeswali katika swala yote isipokuwa akiwa yeye ni imamu. Kisha wayajuzu tablighu almuadhdhin takbir al-imam ila an-nas, yajuzu kwa muadhdhin kufikisha takbira ya imam kwa watu idha wujida almuqtada lidhalika, ikiwa imetokea muqtada, yani sababu ambayo ikapelekea kwake yeye kunyanyua sauti ili wale wa nyuma wasikie. Kamaradhi al-imami wa dha'fi sautihi au kathrati al-musallina khalfahu, ikiwa yule imam atakuwa ni mgonjwa hawezi kunyanyua sauti juu, au sauti yake ni dhaifu haiwezi kufika kwa maamuma, au wingi wa wale wanaoswali nyuma yake. Wala yukabbiru alma'mum illa aqiba intihai al-imam min at-takbir. Hiyo tutakuja kuzungumzia insha Allah taala. Tugusie haya masail mawili, hukmu raf'i as-sawt bitakbiri lilma'mum. Masala ya kwanza, hukmu ya kunyanyua sauti kwa takbira kwa maamuma. Awalan, jambo la kwanza ambalo latakikana lifahamike kabla ya kuingia kulizungumzia hili, sifatu salati al-ma'mumi hiya sifatu salati al-imam. Sifa ya sala ya maamuma ndiyo hiyo hiyo sifa ya sala ya imam. La farqa bainahuma illa fi umurin yasiratin ma'duda, hakuna tofauti baina ya sala ya imam na maamuma isipokuwa katika mambo machache yanayojulikana. Wakilahuma al-imam wal-ma'mum yashmaluhu hadith an-nabi sallallahu alayhi wasallam, sallu kama ra'aytumuni usalli. Wote wawili hawa, imam na ma'mum, yawagusa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hivyo ni juu ya imam na maamuma kuswali kama walivyomuona nani Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali.
ثانيا، من أهم الفوارق بين صلاتي الإمام والمأموم أن الإمام يجهر بالتكبير. Katika tofauti muhimu baina ya imam na ma'mum ni kuwa imam hupaza sauti yake kwa takbira. Imam hupaza sauti yake kwa takbira. Wa amma al-ma'mum fayusirru wala yajharu. Ama ma'muma yeye ataleta takbira zake kwa siri wala si kwa kupaza sauti. وقد دل على هذا بعض الأحاديث النبوية. Kuna dalili katika baadhi ya hadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma'a ijma'i ulama, pamoja na ijma' ya wanawavyuoni katika masala haya. Kadhalika وعمل المسلمين في مساجدهم في جميع البلاد, na ndivyo Waislamu wanavyofanya kila msikiti, kuwa imam ndio anayepaza sauti, maamuma hawapazi sauti katika takbira, ni jambo lajulikana. فعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر خلفه. جابر بن عبد الله رضي الله عنهما سيما alituswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar akiwa nyuma yake. فإذا كبر رسول الله صلى الله عليه وسلم كبر أبو بكر ليسمعنا. Akileta takbira Mtume sallam au liyusmi'ana, afwan liyusmi'ana. Akileta takbira Mtume sallam, Abu Bakar nyuma pia yualeta takbira ili kutusikilizisha sisi. Kwa sababu Mtume sallam alikuwa ni mgonjwa, hawezi kunyanyua sauti yake. Kwa akawa akisema Allahu Akbar, Abu Bakar akipaza sauti Allahu Akbar ili maamuma nyuma masahaba wasikie. وكان ذلك الحديث رواه مسلم. وكان ذلك في مرض النبي صلى الله عليه وسلم، فكان صوته ضعيفا لا يسمعه المصلون. Na hii ilikuwa ni wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mgonjwa na sauti yake ilikuwa ni dhaifu, hawasikii wanaoswali nyuma yake. Fakana Abu Bakr yuballighu an-nasa takbira an-nabi sallallahu alaihi wasallam, akawa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu afikisha kwa watu takbira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. فلو كان المتقدمون به عليه الصلاة والسلام يرفعون أصواتهم بالتكبير لما احتاج أبو بكر الصديق رضي الله عنه. فلو كان المقتدون به عليه الصلاة والسلام يرفعون أصواتهم بالتكبير لما احتاج أبو بكر الصديق رضي الله عنه أن يرفع صوته وحده كي يسمع الصحابة من خلفه أو من خلفه. Ingelikuwa maamuma nyuma ya Mtume sallam walikuwa wakinyanyua sauti zao kwa mfano, ingelikuwa hakuna haja ya Abu Bakar kunyanyua sauti yake, manake wote watakuwa wainua sauti, watasikilizana. Wale walio karibu na Mtume salama wote watanyanyua sauti zao, na walioko nyuma yao pia watanyanyua sauti zao kwa kuwasikia wamenyanyua sauti. Kungelikuwa hakuna haja ya wale ambao walikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kunyanyua sauti zao. طيب. وأيضا قد نهى الرسول صلى الله عليه وسلم المصلي أن يجهر بقراءته إذا كان ذلك سيشوش على مصل آخر. Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza mwenye kuswali kupaza sauti yake na kisomo chake ikiwa atamtatiza na kumshawishi aliyoko karibu yake.
Faqala, akasema Mtume sallam, ama inna ahadakum idha qama fi salati fa innahu yunaji rabbahu, hakika mmoja wenu anaposimama kuswali yuko pale azungumza na Mola wake, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Falyalam ahadukum ma yunaji rabbahu, ajue mmoja wenu kile anachozungumza nacho kwa Mola wake. Wala yajhar ba'dukum ala ba'd bilqira'ati fi as-salah, wala watu wasipaziane sauti baadhi yao kwa wengine katika swala. Wal hadith rawahu al-Imam Ahmad bi isnadin sahih. وجهر المأموم بالتكبير يشوش على المصلين, kule kupaza maamuma sauti yake kwa takbira washawishi wenye kuswali. Kwa mfano, na hili lishawahi kutokea, utakuta baadhi ya wale wanaochelewa kuswali, amekuja tayari amkuta imamu kwa mfano katika sujud, na yeye pia yataka nini? Kusujudu. Ukamwona mwanzo kuna watu wana mtindo, sijui funguo zikae kwenye mfuko wake, basi haziweki makini, mwanzo sikia funguo zimewekwa hizo. Au wapo kila msikiti wapo watu aina hiyo, funguo shastupa, watu wote mwanzo sikia funguo zinaanguka. Ehe, inafuata ni Allahu Akbar. Ikiwa umesujudu akili yako kidogo tu imetoka, fanya nini? Wanyanyuka ukijua alisema takbira nani? Ni imam, kumbe ni mtu ubavuni mwako. Hayafanyika msikitini, ikawa awatatiza wenzake katika jambo kama hili. Na hii si kwa takbira peke yake, ikiwa katika takbira sio sawa, mimbabi aula katika sehemu nyingine iwe si sawa zaidi, kama tasbihat katika sehemu mbalimbali za swala. Ukaswali na mtu akirukuu yeye mwanzo takbira amenyanyua sauti Allahu akbar, akifika kwenye rukuu subhana rabbiyal azim Sasa huyo aliyeko ubavuni mwako ataswali ama atakusikiliza wewe? Ama akiwa yuanza ile swala dua ulistiftah, ukamsikia mtu apaza sauti yake, na wengine baada ya imam ashaanza kusoma bado ya suratul Fatiha tena kwa sauti, mpaka yule imamu pia ufanya nini? Hutatizika. Na mara ngapi tushatatizika hasa katika salatu tarawih hapa hapa, imamu akanyamaza, fikiria amekosea, yukosolewa, kumbe ni mtu alikuwa yaleta tasbih, si kama ni takbir huko nyuma, analeta takbir Allahu akbar kwa sauti, mpaka imamu pia yuatatizika. Hii yote ni khilafu sunna kwa maamum, haifai kunyanyua sauti yake kuwaudhi wenzake. Ndio hiki kipengele alichozungumza Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Walidhalika qala al-Buhuti al-Hanbali rahimahullah, al-Allama Mansur ibn Yunus al-Hanbali al-Buhuti, katika kitabu chake Kashaf al-Qina' asema wayukrahu jahru ma'mum fi as-salah bi shay'in min aqwaliha, ni makruh kwa maamuma kupaza sauti katika swala yake kwa chochote kile katika adhkar za swala, li'annahu yukhallitu ala ghairihi, amtatiza yule mwenzake aliyoko pale, amkoroga yule mwenzake. ونقل شيخ الإسلام ومفتي الأنام بلا مدافعة ولا منازعة الإمام شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى نقل اتفاق الأئمة أنه لا يشرع أن يجهر المأموم بالتكبير. Amenukuu ittifaq ya wanawavyuoni kuwa sio sawa kwa maamuma kupaza sauti yake kwa takbira. Qala rahimahullah, la yushra'u al-jahru bit-takbir khalfa al-imam lighairi hajatin biittifaq al-a'imma, haijuzu kunyanyua sauti kwa takbira ukaisoma kwa sauti nyuma ya imam bila ya haja, bimaana kuna wakati wahitajika kama tulivyotaja, Lakini bila haja haijuzu, na hii ni kwa ittifaq ya aimma. Hakuna ikhtilaf kubwa iliyotokea baina wanavyuoni, ni ittifaq takriban ya wanavyuoni, na hii ni shibhi ijma' amenukuu Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala. Nasema hivyo kwa sababu wapo katika wanavyuoni ambao baadhi ya sehemu wamejuzisha kunyanyua sauti, ingawa kauli ndiyo na nguvu ni kuwa haifai kunyanyua sauti kwa chochote kile. Ingawa kusema hivi haimaanishi mtu afunge mdomo, la, atikise ulimi wake katika kufanya zile adhkar na takbirat, lakini asinyanyue sauti mwenzake akawa atamtatiza. Masala inayofuata, hukmu at-tabligh khalfa al-imam, kama alivyotaja al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala hapa, akataja wayajuzu tabligh al-muadhdhin takbir al-imam ila an-nas. Tuzungumzie masala haya ya hukumu ya kufikisha ile takbira kwa watu kwa niaba au baada ya yule imam. التبليغ خلف الإمام معناه أن أحد المأمومين يرفع صوته بالتكبير حتى يسمعه المأمومين. معنى التبليغ خلف الإمام ni kuwa mmoja katika wale maamuma awe atanyanyua sauti yake kwa takbira ili kuwafikishia walioko nyuma ile sauti na wao wamfuate yule imamu. Kwa mfano, salatul jumua, watu waswali, moto ukakatika, bila shaka sauti ya imam haiwezi kufika msikiti mzima. Ikawa kutakuwa kwa mfano kama hivi sisi tuko msikitini hapa, kuna sehemu hii ya ndani na ile ya nje. Yule anayeketi katika safu ya mwisho pale ambaye wasikia awe imamu akisema Allahu Akbar, na yeye kuwafikishia wale watu wa nyuma sema Allahu Akbar, ili watu wote wajue kwa imamu ashaleta nini takbira. Hiyo ndiyo maana ya at-tabligh khalf al-imam. وهذا التبليغ إنما يفعل ويكون مشروعا إذا كان صوت الإمام لا يصل إلى جميع المأمومين. نهي تبليغ يجوز كشريعة ikiwa sauti ya imam haifiki kwa maamuma wote. Ama idha fu'ila min ghairi hajatin ila dhalika kana bid'atan. Ama ikifanywa bila ya kuwa yahitajika itakuwa nini? Ni uzushi, itakuwa ni uzushi. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, التبليغ خلف الإمام لغير حاجة بدعة غير مستحبة باتفاق الأئمة. Kufikisha takbira nyuma ya imam bila ya kuwa na haja, bimaana haihitajiki kwa yule maamuma kunyanyua sauti, ni uzushi wala si jambo linalopendekezwa kwa ittifaq ya aimma, kwa ittifaq ya aimma. Wa inma yajharu bitakbir al-imam, anayepaza sauti na takbira ni imam. Kama kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa khulafa'uhu yaf'alun, kama alivyokuwa Mtume sallam na makhalifa wake waliokuja baada yake wakifanya. ولم يكن أحد يبلغ خلف النبي صلى الله عليه وسلم, ولا hakukuwa na yoyote anayefikisha sauti nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala. Lakini لما مرض النبي صلى الله عليه وسلم ضعف صوته, Mtume sallam alipokuwa mgonjwa sauti yake ikawa dhaifu. Fakana Abu Bakr radhiyallahu anhu yusmi'u bitakbir, Abu Bakr radhiyallahu anhu akawa yuwasikilizisha watu takbira ya Mtume sallam kwa kunyanyua sauti. وقد اختلف العلماء هل تبطل صلاة المبلغ. Kwa mfano mtu yafikisha sauti bila ya dharura, je, swala yake yabatilika? Wamekhtalifiana wanaovyuoni. Qala ala qawlaini fi madhhab Malik wa Ahmad wa ghayrihima. Kuna kauli mbili katika madhhab ya Imam Malik na madhhab ya Imam Ahmad, kuwa wengine wasema yabatilika na riwaya nyingine wasema haibatiliki. Kwa nini mtu kuingia katika majanga kama haya kisha akaanza kusema sijui mbatilika ama ikubatilika? Ikiwa kuna haja ifanywe, ikiwa hakuna haja watu waachane nayo. Waqala aidan, nataka kuendelea hapa lakini wengi wenu mwasinzia hapa, wengi naona mmechoka. Kila nikitaka kuendelea hivi nisonge mbele naona kama sieleweki. Naeleweka lakini ninachokizungumza mwanaelewa vizuri? Niendelee ama nisimame? Wasemaje? Muhammad siona wasinzia, wadona kabisa. Na ikifika hali kama hii itakuwa hakuna haja ya kukifikisha kile ambacho hakitaeleweka. Mwaniambiaje? Ama sasa mshamka, sio? Tuendelee. Waqala aidan Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala sema tena masala haya, la yushra'u al-jahru bit-takbir khalf al-imam lighairi haja biittifaq al-a'imma. Haijuzu kunyanyua sauti kufikisha takbira ya imam kwa wale maamuma walioko nyuma yake ikiwa hakuna haja, haijuzu. Na hii ni kwa ittifaq ya a'immatul Islam, kwa ittifaq ya maimamu. فإن بلالا لم يكن يبلغ خلف النبي صلى الله عليه وسلم هو ولا غيره. Bilal radhiyallahu anhu وأرضاه alikuwa hafikishi sauti ya Mtume صلى الله عليه وسلم, la yeye wala yeyote mwingine katika masahaba. ولم يكن يبلغ خلف الخلفاء الراشدين, ولا alikuwa hafikishi ile takbira nyuma ya makhalifa waongofu. Lakin lamma marida an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lakini Mtume sallallahu alipokuwa mgonjwa, salla bin-nasi marratan wa sawtuhu dha'if, aliwasalisha watu sahaba ikiwa sauti yake ni dhaifu kwa maradhi. وكان أبو بكر رضي الله عنه يصلي إلى جنبه يسمع الناس التكبير. أبو بكر الصديق alikuwa ubavuni mwake awasikilizisha watu ile takbira baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. فاستدل العلماء بذلك على أنه يشرع التكبير عند الحاجة. Wanaovioni wakatoa istidlal na hili tukio kuwa yajuzu kufikisha takbira wakati yahitajika, مثل ضعف الصوت أو ضعف صوته, kwa mfano ikiwa ile imam sauti yake ni dhaifu. فأما بدون ذلك فاتفقوا على أنه مكروه غير مشروع. Ama ikiwa hakuna haja wameafikiana kuwa ni jambo makruh wala haijuzu kulifanya. Watanaza'u fi butlani salati man yaf'aluhu ala qawlayn, kisha wakavutana katika hukumu ya sala mwenye kufanya hivyo bila haja kwa kauli ngapi? Mbili. والنزاع في الصحة معروف في مذهب مالك وأحمد وغيرهما. Ni jambo lajulikana katika hii ikhtilaf kuwa yabatilika au la katika madhhab ya Imam Malik na madhhab ya Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhima. غير أنه مكروه باتفاق المذاهب كلها والله أعلم. Isipokuwa atakayefahamike kuwa ni jambo makruh katika madhehebu yote, maimamu wote waona kuwa ni makruh kwa mtu kunyanyua sauti yake kuifikisha kwa watu ikiwa hakuna dharura. Kwa hivyo haijuzu jambo kama hili kulifanya ikiwa hakuna dharura. Waqala al-Buhuti al-Hanbali rahimahullah, acha nisimamie hapo, yote manake ya maneno nitakayozungumza mansab ala hadha al-kalam, kumbakia maneno al-Imam Mansur ibn Yunus al-Buhuti al-Hanbali na maneno al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Ikiwa nitakumbuka kesho nitayasoma mwanzo kisha tusonge mbele. Juzi niliwaambia mnikumbushe, kuna masala hapa tuliyazungumza kuhusu takbiratul ihram kwa yule ambaye hawezi ama haelewi lugha ya Kiarabu, pengine amesilimu. Nikawaambia ikiwa imetokea dharura kama hiyo mtanikumbusha nitaje ya masala, lakini hakuna alinikumbusha, tukapita tu. Sasa wacha niyataje kidogo hapa, nimekumbuka leo nilipokuwa naandika, wacha niyataje maana ni mafupi. Tulizungumza kule nyuma Kuwa ikiwa mtu hatotamka takbiratul ihram inavyotakikana swala yake itabatilika. Mkumbuka vizuri. Tukasema kwa kujengea masala haya haitafaa kuswali nyuma ya mtu ambaye hatamki sawasawa takbiratul ihram. Tukataja katika makosa ambayo bado mpaka leo yafanyika yanayobatilisha swala kwa yule anayetamka namna hiyo takbiratul ihram, Allahu akbar, akavuta nini ile ba. Ukiona imamu amesema Allahu akbar, nenda kaswali peke yako, swala yake haisihi. Hili tulizungumza juzi. Na ukiona imamu asoma Allahu akbar kwa kuuliza swali, je, Allah ni mkubwa? Auliza huyo, mwambie hilo kaa nalo mwenyewe hilo swali, swali peke yako, hata usijisumbue kuswali nyuma yake. Kwa sababu swala yao hawa wawili, akbar na Allahu akbar, wote hao wawili tulizungumza hapa, sio? Na tukataja maneno wanaovioni kwa swala zao ni batila. Taib, lakini kuna baadhi ya watu ulimi wao ni mzito, hawawezi kutamka matamko sahihi ya takbiratul ihram, si kwa kutaka kwake, hawezi, ama ndiyo yuanza kusilimu, matamshi yake na matatizo. Mwanzo huyu atakafahamu haifai kwake yeye kuwa imamu, kuwaswalisha watu nyuma yake ambao waweza kuitamka vizuri, isipokuwa akipata kama yeye ambao hawawezi kutamka, sasa hakuna mwingine ni wao, hapo ni sawa. Lakini ikiwa kuna nyuma ambayo watamka sawa sawa, haitajuzu kwake yeye kutangulia mbele, na akitangulia haitajuzu kwa aliyoko nyuma ambaye wajua kuitamka kuswali nyuma yake. Sio, mnifahamu? Lakini je, hukumu ya swala yake nini? ومن عجز عن التكبير بلسانه على الوجه الصحيح بسبب آفة في لسانه أو مرض أصابه، ikiwa mtu atashindwa kutamka takbiratul ihram kwa ulimi wake katika njia iliyo sahihi, imma kwa sababu ya jambo au janga lililopata ulimi wake, pengine umekatwa kiasi ama jambo lolote, na sallallahu alaihi wassalama, au maradhi yamempata hawezi kutamka sawa sawa, ata bima yaqdiru alayhi minha, ataleta kile anachokiweza katika ile takbira. Wasaqata anhu ma ajaza anil ityani bihi, na itaanguka kwake yeye kile ambacho ameshindwa kukitamka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum. Qala Ibn Qudama rahimahullah, fa in kana akhrasa au ajizan an at-takbiri saqata anhu, akiwa ni bubu kwa mfano, au hawezi kuitamka ile takbira, itaanguka kwake yeye. Imeeleweka? Fa in ajaza an an-nutq biha, yani takbirat al-ihram, li kharasin au ujmatin, saqata at-takbiru anhu kakulli fardhin ajaza anhu. Ikiwa atashindwa, kama ilivyokuja katika Sharh al-Kabir, atashindwa kutamka takbirat al-ihram, imma kwa kuwa ni bubu au hajui lugha ya Kiarabu kuitamka, basi takbira itaanguka kwake yeye kama vile faradhi yoyote nyingine ambayo mtu ameshindwa nayo. Fa in qadara ala al-ba'd ata bihi in kana lahu ma'nan, ikiwa baadhi ya ile takbira aweza kuileta ataileta ikiwa yaleta maana. Kwa mfano yaweza kusema Allahu, lakini ile akbar haiwezi, basi aqal shay atamke Allahu. Tuelewane? Ama ikiwa haileti maana, kama kwa mfano herufi moja katika lugha yao huu iko, akasema huu kisha akaanza a, sababu hakuna maana yoyote ya neno huu au herufi ya huu, ama akasoma ra ama a, lazima iwe kile anachokisoma kilete nini maana. Na kama tulivyotaja mfano wa kile ambacho kina maana, kama ataweza kutaja lafdhul jalala Allah, Fa innahu ya'ti bihi. Amma in kana yatalaffadhu bihurufin mufrada la ma'na laha fa innahu la yalzamuhu at-talaffudhu biha. Ama ikiwa yatamka herufi moja moja ambayo haina maana, haimlazimu kwake yeye kutamka herufi hizi. Haya nilikuwa nimeyakusudia kuyataja katika darasa iliyopita, nikasahau na tukasahau sote, lakini alhamdulillah nimekumbuka ili ieleweke. Lakini kama nilivyotoa tambii, ikiwa mtu ana matatizo katika kutamka takbiratul ihram, haifai kwake kutangulia kuwasalisha wale ambao waweza kutamka takbiratul ihram. Swala yake hukumu yake ni kama tulivyotaja. Ikiwa hawezi kabisa sahihi, lakini asitangulie yule ambaye yuwaweza kuitamka. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.